Hello, hello mabibi na mabwana, karibuni tena kwenye chaneli yako pendwa. Ninaitwa Steven K9 Tanzania. Leo ninakuja kuzungumza na wewe kuhusu umuhimu wa kutumia matunda katika kuongeza uwezo wa kufikiri au ukuaji wa kiakili na uweze kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili. Nitaangalia matunda yapatayo 9. Matunda haya ni rafiki na yanapatikana kote hapa duniani na kwa bei rahisi kabisa. Wengine wameotesha matunda haya majumbani kwao, basi niwapongeze na kuwatakia nia njema ya kupanda miti ya matunda majumbani kwao. Tukianza na tunda namba 1 aina ya chungwa. Anasema ukuaji wa ubongo. Chungwa moja lina kiasi cha 10% ya folic acid inayohitajika mwilini kila siku. Madini hayo ni muhimu kwa afya ya ngozi na ukuaji wa ubongo kwa ajili ya kuimarisha kumbukumbu na uwezo wa mtu wa kufikiri. Hilo ni tunda moja aina ya chungwa. Sasa tuangalie na matunda mengine. Na matunda haya yote yanapatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania na hata maeneo mengine yalipo. Mbali na matunda, lakini pia kuna vyakula vingine. Pili, mayai. Mayai ni mojawapo kati ya vyakula vyenye virutubisho vingi na vyenye kuleta tija kubwa kwenye mwili wa mtu. Mayai yana cholesterol ambayo ni muhimu sana kwa ubongo, maana huchangia asilimia kubwa ya ubongo. Na pia mayai yana kiwango kikubwa cha choline neurotransmitter ambacho husaidia kwenye mawasiliano kati ya ubongo na mfumo mkubwa wa mawasiliano wa mwili kupitia uti wa mgongo. Pili, mafuta ya nazi. Nazi ni aina mojawapo ya bidhaa ambayo hupatikana kirahisi katika jamii zetu na hutumika kwa kazi nyingi kama vile chakula, kutengeneza vinywaji, vipodozi na hata mafuta ya nywele. Mafuta ya nazi husifika kwa kuwa na asilimia kubwa wa kuweza kuongeza uwezo wa mishipa ya ufahamu kwenye ubongo kupitisha mawasiliano mengi kwa wakati. Hivyo inashauriwa sana kwa watu wanaotamani kuweza kuwaza kwa haraka na kupata ufumbuzi wa mambo watumie mafuta ya nazi. Tatu, tunda aina ya parachichi. Parachichi ni matunda yaliyobarikiwa kwa kemikali nani unsaturated fat acid ambayo ni muhimu kwenye mwili wa mtu hasa ubongo. Kutokana na kitabu cha Federation of American Societies for Experimental Biology, inasemekana ya kwamba mafuta hayo husaidia hasa kulinda mishipa ya fahamu ya ubongo, astrocytes nerve cell, ambayo husaidia mishipa ambayo hupitisha mawasiliano. Mboga aina ya spinach. Spinach ni aina mojawapo kati ya mboga za majani zinazofahamika na hutumika kwa chakula. Mboga hizi za spinach ina chembechembe ya flavonoids ambayo husaidia kupunguza kasi ya ubongo kuchoka mapema kulingana na umri unavyozidi. Spinach pia ina potassium ambayo husaidia mzunguko wa damu kuwa mzuri hasa kwenye maeneo ya ubongo, na hivyo husaidia mtu kuwa na uwezo mkubwa wa kuzingatia vitu vingi kwa wakati bila kupoteza kumbukumbu. Mbegu za maboga. Mbegu za maboga ni kati ya mbegu tamu na huliwa na watu wengi kutoka jamii mbalimbali duniani. Mbegu za maboga zinasemekana kuwa ni kati ya chakula pekee ambacho husaidia ubongo kutokana na kuwa na chembe za kemikali ya fatty acid ambazo zina omega 3 na N6. Mbegu hizi husaidia kumbukumbu, uwezo wa kufikiri mkubwa na hata pia ukuaji wa ubongo kwa watoto.
Kinywaji aina ya wine nyekundu. Wine nyekundu ni matokeo ya usindikaji wa matunda ya mizabibu ambayo imebarikiwa kwa kuwa na polyphenols chemical ambayo hutumika kama kinga ya mmea huo. Polyphenol wa mwili wa mwanadamu hufanya kazi nyingi, na moja hapo ikiwa ni kuongeza mzunguko mzuri kwenye ubongo na hivyo kuimarisha uwezo wa ubongo kufikiri kwa wakati. Hapa tuna matunda tutayaona. Kuna papai, tikiti maji, tango, nyanya, apple na peasi pamoja na nanasi. Matunda haya tukiyatumia vizuri yatatusaidia kuweza kuwa na ubongo uliokuwa active kwenye uwezo wa kufikiri na kuamua. Ewe mwanafunzi, hii ni nafasi yako ya kutumia matunda haya katika kuitengeneza akili yako na uwezo wako wa kufikiri ili uweze kukumbuka yale ambayo uliyasoma na kuweza kufanya vizuri wakati wa mtihani. Sio lazima matunda haya hule yote kwa wakati mmoja. La hasha! Waweza kuamua kila wiki ukala tunda moja kulingana na kipato chako. Huna haja ya kuminyana na matunda 10, tunda moja tu kwa siku latosha. Endelea kusubscribe na tujifunze mengi na mengi kupitia chaneli hii. Karibu na Mungu hawabariki.